Mchakato wa kuelimisha wanawake wa mashinani kuhusu mbinu mbadala za kujiendeleza kiuchumi na kujisimamia imetajwa kama hatua moja ya kurejesha hadhi ya wanawake wanaoishi mashinani na kuwapa sauti katika jamii. Wakizungumza wakati wa kuadhimisha siku ya wanawake wa mashinani duniani, wanawake hao ambao wamenufaika na miradi ya maendeleo kutoka shirika la Growth Kenya walisema kuwa miradi ya uongozi, biashara na ukulima zimewakwamua kutoka kwenye maisha ya umaskini.
O mũrĩmi o harĩa arĩ kĩrĩa nakĩo.
Thank you so much. Hivyo leo tuna celebrate nini?
Groots Kenya has a project that is working in two counties, in Kitui and Laikipia, and we have set up demo farms because the project has three pillars: agroecology, leadership, and sexual and gender-based violence.
Sisi kwa kimila yetu mama haina anything yoyote inaweza fanya. Mama ni kama tu ile vyombo iko nyumba, lakini baadaye unatupa. Lakini sahi mama unatoka unatafuta kiongozi. Mimi kama kiongozi nilifanyia election nikapata mama. Sahi mimi ninaenda mkutano, ninasimama kama mama, ninafanya mkutano, ninaongelea na hakuna kusimamiwa.
By ensuring women are well engaged at the community level, then all of us will be saying we are making the society food secure. So women are our big partner to ensure at least we make the food security to be realized in our Laikipia County and Kenya at large. To be specific, in Laikipia County, we have some projects we are undertaking. We have like a water borehole drilling process, which is on course. And what we have managed to do is, part of those committees, women must be part of those committees.